Mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikukaribishe siku ya leo, ikiwa ni siku nyingine ambayo tuko darasani tena. Katika siku ya leo tutaona somo linaloongozwa na kichwa kinachosema kwa nini watu waondoke kwenye maisha yako? Unapoona watu wanaondoka kwenye maisha yako, kwa nini watu hao waondoke kwenye maisha yako? Tutaona sababu mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo Mungu atatupa neema ya kuweza kujifunza mahali hapa. Kabla ya kuendelea kujifunza somo hili, tupate matangazo. Tukirejea tutaanza moja kwa moja kujifunza somo letu.
Bwana Yesu asifiwe. Ewe mkazi wa Morogoro na maeneo yote ya jirani, tumekuandalia ibada nzuri sana inayokwenda kwa Kamatia Pindo. Ibada hii imeandaliwa maeneo ya Highland 255 tarehe ile 27 Septemba. Karibu sana wewe mama, wewe dada, ushiriki. Twende tukalikamate pindo, twende tukaomboleze. Sasa hivi dili ni kuwa mwanamke maombolezaji. Kama bado wewe sio mwanamke maombolezaji, basi karibu kafanyiwe impartation, tutakuwekea mikono ili na wewe mwanamke maombolezaji, ili tukaweze kuomboleza kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya taifa. Na ukiangalia tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali. Kwa hiyo mama, usipange kukosa, hii ni muhimu sana kwako. Karibu sana, tiketi zinapatikana hapa G Outlet kwa shilingi 20,000 tu. Utapata chakula cha mwilini na chakula cha rohoni, na tuko na watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu, Mchungaji Dr. Rose Shaboka pamoja na Mwalimu Emilian Katubayemo. Wote watakuwa ndani ya nyumba kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomboleza, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wamama, wadada tunavuka na hatutabaki kama tulivyokuwa. Usipange kukosa, mwalike na jirani, mwalike na rafiki, usiwe mchoyo. Share habari hizi kwa wote wapendao, ili kwa pamoja tuweze kukutana ile tarehe 27 Septemba pale Highland 255. Karibu sana.
Na asante kwa ajili ya matangazo hayo. Nikukumbushe somo letu linaongozwa na kichwa kinachosema kwa nini watu waondoke kwenye maisha yako? Na kwa nini ninakufundisha somo hili? Ninafahamu kwenye maisha yako kuna nyakati zitatokea watu ulioambatana nao kwa muda mrefu au kwa kitambo kidogo watakuacha, wataondoka. Uonapo hayo yanatokea, kwa nini watu hao waondoke kwenye maisha yako? Jambo la kwanza, kwa nini watu wanaweza kuondoka kwenye maisha yako na kukuacha wewe ukibaki peke yako? Jambo la kwanza, kupishana kwa mitazamo yenu. Kupishana kwa mitazamo yenu. Mara nyingi watu wanaokaa pamoja, watu ambao unapowaona unaona kila wakati wako pamoja, mitazamo yao imefanana. Watu wanaoshirikiana kwenye maisha yao, watu wanaosapotiana, watu wanaoshauriana, wanaokaa chini kupanga mipango mbalimbali ya kimafanikio katika maisha yao, hufanya hivyo kwa sababu ya mitazamo yao kuwa sawa, kuenenda pamoja. Lakini kama watapishana kimitazamo, nataka nikuhakikishie ya kwamba kuna uwezekano watu hao kuweza kutengana, kupeana distance kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mitazamo imepishana. Na ndiposa Biblia inaposema ya kwamba je, watu wawili wanaweza kwenda pamoja wasipopatana? Maana yake ili watu waende pamoja lazima waweze kupatana. Kwa hiyo unapoona kuna mtu ulikuwa karibu naye, kuna mtu uliwahi kushirikiana naye mambo mengi sana, mlipanga vitu vingi, lakini kuna baadhi ya maeneo ukaonyesha mtazamo tofauti au msimamo tofauti na yeye, na huyo mtu akakuacha. Tafsiri yake ni nini? Huyo mtu ameondoka kwenye maisha yako kwa sababu ya kupishana kwa mitazamo yenu. Jambo la kwanza ni kupishana kwa mitazamo kunaweza kukawafanya watu waondoke kwenye maisha yako. Jambo la pili ni makosa makubwa uliowafanyia au makosa yanayojirudia jirudia kwenye maisha yako, makosa ya kila mara, makosa ya kila wakati, au ukafanya makosa makubwa sana kiasi ambacho mtu akaona hofu kuendelea kuwa karibu na wewe. Mtu akaona ya kwamba jambo alilonifanyia sihitaji kuwa karibu naye. Kama amediriki kunifanyia jambo kubwa la namna hili, jambo baya, jambo lililoniumiza, anaona ni afadhali nijitenge pamoja naye, ni afadhali nikae mbali naye. Kwa hiyo hakikisha unapopata neema ya kukaa karibu na mtu, ya kukaa karibu na watu, hakikisha unaishi nao vizuri na hakikisha haufanyi makosa ya kujirudia jirudia. Kama leo umeomba msamaha, jana ulikosea. Sisi ni wanadamu, sisi ni watu ambao tunakosa kila wakati. Kwa hiyo unapogundua ya kwamba umekosa, ni lazima unapoomba msamaha utafute njia nzuri ya kuto kurudi kwenye jana ambayo ulimkosea mtu. Ukiendelea kuishi kwenye makosa yale yale, unaweza ukapoteza watu muhimu. Watu wengi wamepoteza watu muhimu kwa sababu ya makosa ya kujirudia jirudia. Leo amekosea hapa, anaomba msamaha, lakini kesho anajirudia tena, anarudia kile alichofanya jana, anarudia tena. Hata maofisini kuna watu walifanya makosa, lakini wakasamehewa kwenye ofisi zao za kazi, wakapewa nafasi nyingine. Lakini cha ajabu, baada ya kuishi vizuri, baada ya kuonyesha kwamba kweli unajutia kile ulichokifanya, umeangukia kwenye uzembe ule ule ambao jana ulikuwa ukiufanya. Kwa makosa yako yanaweza yakawaondoa watu ambao walikuwa karibu yako. Jambo la tatu, kuna baadhi ya mafanikio yanao uwezo wa kukuondolea watu kwenye maisha yako. Na hapo nisikilize vizuri. Kuna baadhi ya mafanikio yanapotokea kwenye maisha yako huwaondoa baadhi ya watu. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliwaamini watu ambao wakati unawaamini haukujua hao watu mioyoni mwao wanawaza nini. Si kila mtu aliyekuwa karibu na wewe na si kila mtu uliyempa nafasi kwenye moyo wako anakuwazia mambo mema. Si kila mtu ambaye wewe ulimfahamu kwamba ni mtu mzuri kwako anakuwazia mawazo yaliyo mema. Kuna watu wengine watahitaji wawe karibu na wewe, lakini hawatahitaji wewe uwazidi wao. Kuna watu wengine watahitaji uwe karibu nao sana, lakini hawatahitaji uwazidi hatua za mafanikio kwenye maisha yao. Utakapowazidi hatua za mafanikio, watajitenga na wewe kwa sababu hawapendi kukuona umewazidi katika eneo la mafanikio. Hawapendi kukuona umewazidi katika eneo la mafanikio. Kwa hiyo kuna baadhi ya mafanikio ukiyapata leo yatakupunguzia watu, yatakupunguzia baadhi ya watu, kwa sababu ndivyo ilivyo. Ukija kwenye jamii zetu tunazoishi, fuatilia watu ambao walikuwa chini walipofanikiwa, kuna baadhi ya marafiki zao ambao walijua ni marafiki wa dhati kabisa, wakaanza kuwaacha, wakaanza kuwatenga. Unajiuliza, kwa nini ananitenga? Kumbe ni mafanikio uliyoyapata. Mara nyingi sana tunaishi na maadui zetu kwa kujua ni marafiki zetu. Tunakaa na watu ambao tunaamini wako upande wetu, lakini wana mipango mibaya mioyoni mwao. Ni vile tu Mungu hutuficha na hayo mawazo. Kama tungefahamu wazo la kila mtu aliyekuwa karibu yetu, kuna baadhi ya watu wengine tusingeweza kuwashirikisha mambo yetu na mipango yetu. Inawezekana wewe kuna mtu unamuita BFF, unajua ni mtu wako wa karibu sana, lakini kumbe ndio adui yako. Ni mtu ambaye hatamani kuona unaongezeka katika eneo lolote. Atatamani tu kuwa karibu na wewe, lakini hatamani kukuona unaongezeka. Lazima uweze kulielewa jambo hilo. Jambo la nne, watu wanaweza wakaondoka kwenye maisha yako kwa sababu muda wao wa kukaa kwako umekwisha. Usiforce Usifosi watu hao waendelee kubaki kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu wengine wanaachwagwa na watu, alafu cha ajabu wanawatafuta wale watu. Kwa nini siku hizi unitafuti? Kwa nini siku hizi hatuwasiliani tena? Kwa nini nikikupigia simu zangu haupokei? Kwa nini nikija kwako unanikimbia kimbia? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kumbe hao watu muda wao umekwisha kwenye maisha yako. Usifosi mtu ambaye muda wake umekwisha kubaki kwenye maisha yako, wewe umng'ang'anie, au yule aliyeondoka wewe umrudishe. Kama mtu amekuacha, ameondoka, heshimu huo wakati, kwa sababu hujui ameondoka kwa sababu gani. Lakini rudi pale kukuelezea kwamba ukiona mtu ameondoka, yawezekana muda wake umeisha kukaa kwako, usiforce. Hata Musa aliwatoa wana wa Israeli kwa uwezo wa Mungu kutoka Misri, lakini hakuingia nao Kanani. Muda wake ulipokwisha akaondoka. Akaja Yoshua. Yoshua akawaingiza wana wa Israeli Kanani. Kwa nini Musa hakuwaingiza wana wa Israeli Kanani? Kwa sababu haukuwa muda wake wa yeye kuwaingiza Kanani. Muda wa Musa ulikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli Misri na kuwaongoza katika vipindi vigumu. Musa kuwatia nguvu. Wamekata tamaa, Musa anazungumza na Mungu. Hawa watu wamekata tamaa, wanaona bahari. Yawezekana kwa wakati ule pasinge kuwepo na mtu mwenye ujasiri na mwenye imani kama ya Musa. Lakini baada ya muda Musa akaondoka. Kuna watu wataondoka kwenye maisha yako, watakuacha. Heshimu watakapoondoka, kwa sababu yawezekana muda wao umeisha wa wao kukaa na kubaki katika maisha yako. Ukifosi kumrudisha mtu ambaye muda wake umekwisha kukaa kwako, atakuumiza, atakujeruhi, atasababisha mambo mengi mabaya kutokea katika maisha yako, kwa sababu huyo mtu muda wake ulishakwisha, ila wewe umefosi kumrudisha. Mungu akubariki sana mpendwa ambaye umenifuatilia kwa dakika hizi. Tukutane siku ya kesho kuendelea kujifunza somo hili. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe channel hii ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo huwa tunajifunza mahali hapa. Lakini pia unaweza ukasupport huduma hii kwa sadaka yako kupitia namba ya simu inayopita hapo, na Mungu atakubariki sana. Nikutakia wakati mwema na amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.